Tuzo was amazing.
Tuzo jamani, mimi nimefurahi sana.
Tuzo kidogo Diva apate.
Kwanza ulinusurika
Na kweli ilibidi apate.
Nilinusurika, ningeipata ile tuzo.
ile tuzo, yani sema unajua ubaya uliokuja ile timu yangu, unajua mimi nilitaka ile tuzo tuichukue.
Unajua kwa nini ilibidi apate? Hebu imagine eti jana amefunga ndoa. Diva ilibidi apate.
Yani ile tuzo mimi nilistahili kuichukua kwa sababu mimi
La vidavi la vidavi
Kabisa mimi nakwambia.
nimekaa private afu nimefunga ndoa jana na hakuna mtu alikuwa anaamini mimi nimefunga
Eti.
la vidavi la
ndoa. Nina mwenyewe ulikuwa unasema kwa umetoka kwenye ndoa umekuja na show ya Zuchu.
Yaani
I was like, yeah, she's my girl, my baby man.
huyo afu bwana, mimi nimeongea na shemeji.
we.
Mimi nimeongea na shemeji, tunafahamiana na nasubiri.
Unajua hata ile juzi, no, hata ile juzi nilipokuwa naambia Onesmo I'm getting married, yeah, and I nearly thought it was a joke.
Eti nasubiri.
Mimi alipompigia, sikiliza, mimi umesikia, mimi sikumpinga.
Hata mimi nilifikiri hivyo. Yaani hapo sasa hivi ndo kidogo vinaniingia, ila nilifikiri yani ya
Aliongea na mama yake. Mama, mimi naolewa. Mama yake akamwambia, mbona hivi kama ghafla? No, hiki kitu kipo on progress tangu muda huu muda huu. Kwa hiyo naolewa. Nikasema kumbe iko serious. Lakini nikamuuliza maswali yangu mimi kama mdogo wake, lakini kama kaka yake. Are you okay? Una amani ya nafsi? Kwa sababu kitu chochote, yani amani ya nafsi ndo kila kitu. Akaniambia, Onesmo, mimi sasa hivi nina amani kwa hiki ninachoenda kukifanya. Nikamwambia haya. Leo honeymoon watu nimewapigia simu, yani simu zangu hizi zitaniponza.
tena nimuone.
Kwa sababu sisi nani Mina, we wanted to have a private wedding ya Kiislamu ambayo ita involve watu 10 tu kwanza, and then by the way walikuwa watu 8 tu, and then after that sasa ndio nakuja kufanya a big big celebration.
Naongea simu nasikia huyo nani huyo.
My dear, nilikuwa namwambia mume wangu kwamba nahitaji gauni langu anidesignie. Aliniambia yeye ndo alisuggest kwamba gauni lako la harusi atalidesign Elisha Red Label. Kwa hiyo Elisha, kwa kesho nafikiri he's gonna call him kwamba you need sasa kudesign gauni la harusi la Diva.
Elisha design mkubwa.
Ni kitu ambacho ni kitu
Yes, ni kitu ambacho when you tell
Piga
wewe unaweza ukahisi
people I'm married, they think it's a
vigelegele.
wanachukulia, si unaona Trigger ulivyomwambia pale.
joke. Trigger eti kasema narudi, subiri.
Trigger Trigger ameambia hivi, umeona kaingia pale.
Eti narudi.
Trigger, mimi nimeolewa. Kamwangalia, hebu ngoja narudi.
Maana yake yani ya usinicheke.
Sasa Kizi kabaki kaganda kwenye kompyuta yake anamwangalia.
Me I think saa nyingine
Lakini watu, mfano nilikwambia kitu, mimi mwenyewe nilivyomfikishia babangu swala kwamba bwana baba, ulikuwa una shanga shanga ni bwana, muda fulani ukifika mimi mwanao naoa.
naoa. Mi nafikiri kwa wazazi ni kawaida.
Akaniambia mbona wewe unatamka tu kitu yani kama umetamka tu kawaida.
Kawaida.
Nikamwambia mimi sasa unanijua mwanao, siwezi nikaanza kuongea.
Kwa sababu mimi na unajua why I did this? Mimi kila ninapokuwa na mtu kwenye mahusiano anataka kunioa, nimeamini husda zipo. Yaani kila ninapokuwa na mtu kwenye mahusiano anataka kuoana, ikifika ile muda lazima kutatokea problem. So I have a friend anaitwa Zena Sharif Skaba. Unamjua Zena, tufanye naye interview. Yes.
Alikuja hiyo juzi.
Zena alinielezea jinsi ambavyo ameolewa. I personally saw amepost, nikamwambia, are you serious umeolewa? And she told me yes. So the day yeye na mume wake ametuinvite kwake, me and Duvani we went there. Tulivyoenda akaniambia, Diva, usitangaze ndoa. Kwa Waislamu, wewe umebadilisha, mimi nimebadilisha dini. Akaniambia kwa Waislamu usitangaze ndoa. Unaolewa kwanza ndo mnafanya sherehe. Ndoa ikiwa ishafanyeje?
Shafungwa.
Mmemalizana. Nilichukua lile somo kwake sana. So when another relationship ilivyoanza kuwa na hiyo issue ambazo tunatangaza tutaoana mwezi fulani, ni afu yakatokea kutokea, mimi personally the man who marries me, ambaye actually he is my legal husband right now, aliniambia, Diva, mimi yani I really wish I could marry you.
Alafu yanatokea kutokea.
Yani you are a woman ambaye unastahili kabisa kuolewa. Una everything that a man needs. So I'm your friend, yeah, we talk. But mimi I want to marry you. Nikamwambia, you serious? Yeah. Okay, let's get married.
You are friends.
Sana. Na I wanted husband ambaye atanielewa mimi na ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
That's what I wanted. And then mimi jina langu lilivyokubwa, people expected, yani pale mavideo, mapicha, nikamwambia no, we are doing this as a very special gift on Valentine. Lakini taratibu za familia na vipi tukupull out sasa the big thing tayari is on process na we are working on it. Na Nelly pia akaniambia we are going to do something, lakini ile ndoa kama ndoa inayostahili kufungwa, my dear, tayari. Na kama kuna mtu anabisha apige simu BAKWATA aseme ni ndoa gani imekuja kusajiliwa.
Lovey dovey.